Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabuni, oh, kitabuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wan-nawma subata wan-nahara nushura. Alhamdulillahi alladhi al-abadu as-sabiq al-waliyu al-khaliq al-wafiyyu as-sadiq alladhi la yabla'a kanhu madakhilu an-natiq wa la ya'rabu anhu ma tajunnu al-fawasiq فهو حي لا يموت ودائم لا يفوت ومالك لا يبوز وعدل لا يجوز عالم الغيوب وغافر الذنوب وكشف القروب وساتر العيوب. وأشهد أن لا إله إلا الله المالك الحلق مبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema katika nchi mbalimbali, katika mataifa mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha katika kikao chetu adhim sana, na moja katika vikao bora basi ni hichi ambacho wewe leo umefungulia chaneli hii ya New Nuru Cinema au umebahatika kuona katika mitandao ya kijamii. Lengo letu ni kuelimisha, kuwafahamisha watu dua mbalimbali, au wanapopata madhara basi wamwelekee aliyekuwa hai, si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika njia iliyokuwa sahihi. Manake unaweza kupata madhara ukapata pressure kubwa, hafla ukaingia katika kumuasi Mwenyezi Mungu, ukaingia kwenye shirki. Kwa hiyo lengo letu sisi hapa ni kuipinga shirki, na tukikwambia kwamba uipinge shirki utaniambia shirki twende wapi? Ndio sisi tupo, tutafute tuweze kukupa njia iliyokuwa bora, ili mradi usimkere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tunaendelea kupokea michango baada ya tatizo ambalo tumelipata la chaneli yetu kudukuliwa na baadhi ya watu. Kwa hiyo tukasema tunahitaji, sitaki nitaje pesa ngapi, lakini ni kiwango kikubwa cha pesa, ili mradi chaneli yetu iweze kukaa katika standard ya kawaida na tuweze kulipa deni. Kwa hiyo inshallah, una 200, una 300, una dola 2, una 1000, una 2000, ni wajibu wako kutoa sadaka biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo hebu tuzungumze, kwa sababu hili jambo linazikera sana baadhi ya familia au familia nyingi zimepata matatizo haya na wamekuwa wakihangaika katika maeneo mbalimbali, miji mbalimbali, sawa eh? Sehemu mbalimbali, mara wanakwenda kwa mganga huyu, mara kwa mganga huyu, familia wanakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wamepata mazito. Lakini haya nitakayoeleza ni kweli mazito, yakikupatia ni kama familia ni mazito kusema kweli, na ndio maana mnakuwa mnachanganyikiwa kwa sababu ni mazito, na ule uzito wake kwamba kila siku mnazidi kuumia. Jambo hili likiingia kwenye familia, basi nyote mnakuwa wagonjwa, nyote mnakuwa mna maradhi, nyote mnakuwa hamjielewi. Aliyekoko Canada hajielewi, aliyekoko Kenya hajielewi, aliyekoko Qatar hajielewi, aliyekoko Tanzania hajielewi, aliyekoko Marekani hajielewi. Yani nyote mmo katika jambo hili kubwa sana. Jambo gani? Leo nitauelezea uchawi wanaofanyiwa watu wa familia, unaitwa as-sihri tatfishu. As-sihri tatfishu ni uchawi ambao wanafanyiwa wana wa familia, au uchawi au ni uchawi ambao kinazikwa kitu kwa niaba ya yenu nyote, kwa niaba ya familia. Kwa mfano, mchawi anaweza akaizikia nyumba yenu, kwa mfano nyumba yenu, akaja usiku akazika kitu akasema hichi kwa niaba ya familia hii, watu wote, aliyezaliwa, mjukuu, mtoto atakayeolewa, bibi yao, babu yao, mama yao mdogo, mama yao mkubwa. Yani tatfishu haichagui, yani familia nzima mnakuja kufanyiwa huu uchawi. Sasa mkishakufanyiwa uchawi huu ndio mnaanza kuhangaika, sawa eh? Sababu mtoto ataumwa, mara kaumwa dada hafla kaanguka, mara wewe mwenyewe umeanguka, mara mtoto halali, mara mama mdogo kafariki. Yani inakuwa tatfishu, as-sihri tatfishu ni uchawi wa aina gani? Tuangalie kwanza uchawi, halafu nikupe tiba yake kama familia, au tiba yake kama nyinyi watu wa familia, iwe baba, iwe watoto, iwe mama, iwe mke, iwe mume.
Basi inshallah uweze kujitibu na ufanye kisomo hichi maalum kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi Allah awaondoshe. Na dua hii unaweza kufanyiwa, unaweza kujifanyia mwenyewe kama unaweza, lakini ukifanyiwa basi inshallah sio mbaya. Ukaniambia shekhi, nimeona hiyo sihri tatfishu ndio uchawi ambao umetuangamiza sisi kama familia, hatujui pa kwenda, hatujui cha kufanya. Leo madhila makubwa, tunaumwa, watoto wanaanguka, watoto usiku wanadondoka, watoto usiku hawana raha, watoto wanataka kutolewa kafara, ili mradi sisi hatuelewi. Kumbe ni sihri at-tatfishu. Sihiri ya aina gani? Hebu tuangalie hii sihiri ya aina gani ambayo naielezea leo. As-sihri tatfishu, uchawi wa tatfishu, hadha naw'un min as-sihri, huu ni aina ya uchawi. Min ahbathu anwa' as-sihri, ni uchawi mkubwa mno ambao uchawi huu anaufanya yule aliyekusudia au yule aliyekusudia, iwe familia ile au iwe koo ule au iwe labda watu wale. Lianna ahadahum yalja ila sairi lain, huu ni uchawi ambao anaofanya mchawi aliyelaaniwa. Hebu tutofautishe. Huwezi kufanya uchawi pasipo na kutumia jini wa kichawi, lakini mchawi ambaye anatumia uchawi huu wa familia inakuwa ni as-sihri lain, yule mchawi mtu, yani mchawi binadamu, anashirikiana na kundi la majini na kundi la wanadamu waliomuasi Mwenyezi Mungu kama yeye, ndio inapatikana hiyo at-takhtishu, yani huo uchawi wao maalum. Wayakumuna bidaf'i amwal at-ta'ila, na hao uchawi huu unakusanyika, yani wanaukusanya, unakuwa mrefu, unakuwa uchawi mkubwa kabisa wa aina liyahaqqa lahum akdafahum alhabitha. Nia na madhumuni ni kukufanyieni nyinyi vitu vya kiuhabithi au vitu vibaya. Uchawi huu nia yao ni kuwafanyia ile familia au wale watu, wale watoto, wale ndugu zake, wale watoto wake aliozaa, tena kaolewa kwa ndoa ya halali, lakini kwa uadui tu wameamua yastakdimunahu bilhabisa, kuwafanyia ufisadi. Wa huwa an yaquma bitarfi almaqsud, na uchawi huu alkhatishu ni uchawi maalum bitarbi almaqsudi, kwa wanaokusudiwa katika ile familia, wanaokusudiwa. Ina maana akiamua familia nzima kuichanganya katika lile jambo lake, akinuia kwamba familia hii, watoto hawa, yeye na mama yao tunawafanyia uchawi, wakilala wakiamka, tutawa hawa na kizazi chao. Tatfishu almaqsudi yanaitwa alqalami sihriya, maneno yale ya kutamka wakati wameyafanya, maneno ya kutamka, maneno maalum. Wa anna almuradihim, na muradi wa maneno haya, fatutruku alusratu shaqalatun allati yaishu fiha. Narudia tena, anasema fatutraku alusratu ashaqaqatu allati yaishuna fiha. Hapa ndo utaona ule ukoo au ile familia ambayo imekusudiwa ule uchawi, sawa eh? Yaishu fiha, pale wanapoishi panabadilika, yani ile nyumba wanayoishi wale familia inaanza kubadilika. Kuna kuwa kuna vitisho kwenye ile nyumba, kuna kuwa kuna nyoka, mara kuna kuwa damu, mara kuna sauti za watu, mara watu wanagombana wakikaa, wapangaji hawakai, ugomvi kila siku kwenye familia. Yaishu fiha, sawa, au dakani almahali alladhi ya'malu fihi tijara, au unakwenda kuzikwa katika nyumba ile ile au maeneo yale yale ambayo wao wanayoishi. Yani uchawi huu wa tatfishu unazikwa nyumbani kwenu. Yani mchawi anakuja nyumba yenu hiyo unaiona, si nyumba yako hiyo, anakuja kuizika hapo hapo, au anakuja lile kundi la wachawi hapo hapo makani figi, wanaizika huo uchawi, wanauzika humo humo. Sasa ukishakuzikwa ule uchawi, kwa hiyo kadri wanavyouamrisha ufanye kazi, ndio nyie mnapata shida, mnapata maradhi, watoto wanauma. Takriban mtoto unasema huyu anatoka roho. Mtoto ukimkamata mtoto huyu unamgusa mtoto mwingine kwa sababu ya ule uchawi wa tatfishu. Lakini anasema awil mahali fihi tajir, au maeneo kama mfano ya maeneo yao, walladhi qauman bidaa al-amal. Kwa hiyo wanachofanya wale wachawi ni kuweka vitu, wanaifunga ile nyumba au yale maeneo, wanafunga katika pembe zao, imma saibil maliki wa imma aljara alhuquqi. Aima wataamua saibul maliki, huyu ni jini, ni jini anaitwa saibul malaki matrushi. Huyu atatfishu ni shetani ambaye anatumiwa katika uchawi kwamba ile familia akae pale. Kwa hiyo wanamtengeneza yule jini Anaweza kuwa ukumbini, anaweza kuwa chooni, anaweza kuwa kafukiwa nyumba. Na ndio maana kuna nyumba nyingine utasikia nyumba ile na vitisho, inatakiwa itolewe sihiri, watu wanakwenda kutafuta waganga. Yani mtu anatafuta mganga, anatafuta mganga akaitoa ile sihiri, anakwenda mganga pale, anatoa majini, anatoa si kitu gani, pumbavu gani mtupu, wakati kuna njia za kuweza kufanya dua maalum na ile sihiri ikatoka, mkaondokana na matatizo ya familia ambayo yanawakabili katika njia mbalimbali, kwa sababu tayari inakwenda kufukiwa. Walmuaddara au sakan. Kwa hiyo ile siri wanaipenyeza katika ile nyumba au ile familia inakwenda mbali, liannahu yajidu wahidun yaskunu shaqalatu au almahalli mublaa akbar. Kwa hiyo utakuta kila anayekaa katika nyumba ile anakuwa mgonjwa, kila anayekaa pale anakuwa mgonjwa, na hata mtu wa mbali akija katika nyumba ile mara anaumwa kwa sababu ya wale majini. Innahu yuridu shaqalatu libaitihi au bnatin hakan wa asada, watoto wake au familia au baba au mtoto au mjomba wanakuwa tayari wamehusudiwa. Kaifa yuhadisu hadha sihr, je, sihiri hii ya tatfishu ya nyumba au ya familia unaweza kuijua katika namna gani? Anasema hadha sihri, uchawi huu au jara aluqudi walhusudi, kama tulivyosema uchawi ni hasadi huu, au ghairihima idha sa'ara alhabais, ni uchawi wa habaith, ay yajharuna hadha almakani wa yatraquna, yani wanayabeba yale maeneo. Nyumba yenu si unaiona hapo ulipokaa wewe, unajiona uko Marekani, labda unajiona uko Omani, uko Canada, hicho chumba chako kimoja tu kinaweza kuwa ni sehemu ya uchawi ambao umefanywa katika familia nyote. Kwa hiyo na wewe akigusa mwenzako yuko Afrika, na wewe uko utaipata habari. Akigusa mwenzako yuko Zanzibar, wewe umekwenda Omani au Qatar, utapata habari. Yatruku shay'an man yaskunu fihi, kwa sababu man yaskunu fihi wamekusudiwa wale wale wanaoishi pale. Yani uchawi huu hautoki nje ya nyumba yako kwa jirani. Nyie mlokusudiwa katika maisha muyapate dhili, muipate mitihani, mpandishe majini, muwe hamuelewi, mufukuzwe makazini, muwe hamuolewi, muwe hamuowi, muwe hamna kazi. Yani nyinyi yatruku fihi, nyie mnaoishi katika hiyo nyumba. Na athari kubwa mnaweza mkazipata katika uchawi huu. Fayaqra'u alayhi talasimatu shirqiyya, kwa sababu uchawi huu wa tafushi unatumiwa kwa talasimu. Nikisema talasimu shirqiyya kwamba kuna zile karatasi maalum ambazo huwa zinaandikwa majina yenu nyote kama familia. Anaandikwa baba, mtoto, mke, nani nani, alafu ile karatasi inaandikwa maherufi maalum ya kisihiri, alafu tayari inakwenda kufukiwa pale, au kama kaburini inakwenda kufukiwa, au kwenye mzimu inakwenda kufukiwa. Kwa hiyo yakishakutiwa yale majina ya familia, hapo ndo mnachanganyikiwa katika uhai wenu, sawa, katika maisha au hamil, au inaweza kutundikwa katika labda mti mrefu au katika sehemu refu ikatundikwa, sawa, au warakatun wayamuruhu, au inaweza kuandikwa katika karatasi wayamuruhum bimudhafin ta'ta al-ghutba, na ikaamrishwa, yani mchawi akaiamrisha ile karatasi ifanye kazi kwa mujibu wa maelezo ya majina ya familia yaliyoandikwa pale. Subhanallah. Ndugu zangu, katika masala haya ya kichawi haponi mtu isipokuwa biidhnillahi dhurru, isipokuwa atake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu umuombe kweli. Maanake watu wengi sana katika miji mbalimbali wanaishi wanateseka kwa sababu ya uchawi huu wa familia, uchawi huu wa sihri at-tatfish wamefanyiwa, hawajielewi katika familia zao, wamekwenda kutafuta maisha, lakini bado na wao wanagusa, sababu aliponuia mchawi kuifukia karatasi ya familia, na wewe si umedhaliwa familia hiyo, na wewe ndo umo, sawa eh? Aliyekuwekea sihiri akasema wewe na wewe jina lako limo, pengine wewe uliolewa katika familia hiyo na wewe ndo umo, ushazaa. Mwenye watoto ni mumeo, mumeo kafanywa uchawi, kazaa watoto, watoto uliozaa nawe na wewe ndo umo, kwa hiyo watoto wako na wewe wataumwa. Subhanallah. Kwa hiyo na wewe unaingizwa sasa katika uchawi huu wa familia tatfishu, jina lako linakuwa linaandikwa katika mahali mbalimbali, au warakatun, au katika maeneo mbalimbali. Lakini aradhu sihri at-tatfish, hebu tuangalie dalili sasa. Nitisikize vizuri, uko Omani unapika, uko Canada, uko Ujerumani, na wewe ni mmoja watu wa familia unaoteseka na haya mambo, dalili zake nini? Shekhe, mimi nakusikiza vizuri, dalili yake nipe dalili na mimi niangalie, labda familia yetu na sisi tunayo hiyo. Dalili ya kwanza nasema hadha naw'un min as-sihri, uchawi huu a'radhu misla al-anwar al-akhar, una dalili katika dalili zake. Dalili ya kwanza ash-shu'uru bidhiqi fi as-sadr, dalili ya kwanza ni kuhisi dhiki katika kifua chako, yani katika kifua chako unaona kama umebeba mizigo mikubwa, yani kifua chako kinakuwa kinataharaki kila wakati. Wewe ni mtu Moyo unakwenda mbio tu, yani wewe kila wakati wewe moyo unakwenda mbio tu ukisikia jambo la familia limetokea mtu, yani mpaka ile familia kukuambia kwamba huyo anafanya kazi yuko mbali, tukimwambia jambo hili atashtuka, lakini kumbe wewe mwenyewe tayari kule ushaoteshwa, ushashtuka shtuka kwenye familia kushatokea jambo. Yani ashududu fi dhiqi fi sadri, anakuwa ni mtu wa pressure katika moyo wake, kila wakati moyo unamripuka, yani moyo unamripuka, jambo dogo anaripuka moyo. Akisikia familia ikitajwa tu familia yake anaripuka moyo, yani azwiki, kwa sababu umeunganishwa wewe katika familia ile ambayo imefanywa baya. Lakini jambo la pili, fil kharij yakununa fi halatin jadid, watu hawa katika familia wakifanywa uchawi, wanapoanza mwanzo wanakuwa katika hali nzuri kabisa, yani wakiishi wao, yani nakusudia kabla ya uchawi wanakuwa na maisha mazuri, wanasoma vizuri, sawa, wanakuwa wako vizuri. Lakini anasema wa idha dakhalu almakani yash'aruna wa ka'annahum wa harku dhiqi, lakini wakiingia tu katika ile nyumba ambayo walioanzia maisha, nyumba ya kwao, yani walisoma zamani walipokuwa wadogo, ilikuwa hakuna sihiri, labda wakaondoka. Sasa wamerudi, wanaingia katika ile nyumba yao ya zamani, kama ipo labda haijauzwa, wanajiona dhiki kubwa kukaa mle, tafrani kama kutaka kupiga makelele, yani karudi kwao. Utamkuta mtu, kuna mmoja ananiambia mimi nimerudi nyumbani Kenya, nimefika nyumbani, ile nyumba naiona kama inataka kukimbia, sijui yani tafrani, yani kawa chizi. Subhanallah, maskini katoka zake huko kwenda kutafuta maisha, karudi kwao tu basi kawa chizi, kapoteza network. Sitaki nitaje mtu, sitaki nitaje majina ya mtu hapa, sawa eh? Lakini ile hali kwamba karudi, yasharuna fi dakhil wa hazni dhiqi, amerudi tu amebadilika kwenye nyumba ile ile, kumbe ile nyumba tayari ilishafanyiwa uadui na hilo dudu limezikwa tena. Inasemekana kwamba limewekwa kama tuseme kama sanduku dogo limefukiwa kwenye ile nyumba na majina yao na vitu vya uchawi vimewekwa mle, na maana hawa familia lazima viwaangamize na washirikina na watu wabaya. Kwa hiyo hiyo dalili ya pili kwamba unapotoka katika nyumba ile unajisikia raha, lakini ukirudi katika nyumba ile basi unajiona tafrani. Kwa mfano mume aidha akatoka nyumbani akajisikia vizuri tu, akifika kwenye ile nyumba tena tafrani, ugomvi na mumewe, au mwanamke akikuwa nyumbani pale ugomvi, matumizi haeki, tafrani. Kumbe kuna mambo ya familia tayari mshaharibiwa. Hiyo jambo la pili. Lakini jambo la tatu, qana fi shaqaqatu narin tashtaghal, mwili wake anaona, anaweza kuona kila kati unawaka joto, yani unawaka mwili wake moto, yani kila kati yeye yuko moto moto, yani ule moto ule na moto anaopata yeye, anamuuliza ndugu yake, na wewe unahisi na wewe joto huko Afrika wapi? Ah, na mimi nahisi hivyo hivyo muda gani? Ah, na mimi naona tafra, naona joto na mimi kama unavyoliona wewe. Akimpigia mwingine, na mimi kama unavyoona wewe, na mimi kama unavyoona wewe, na mimi kama, yani nyote mnawasiliana ndugu, lakini nyote tastakhilu nara, nyote mwili wenu unakuwa una joto tena kali kabisa, joto ambalo si la kawaida. Yani nyuzi joto ukiangalia 36, 37, lakini grade yake inapanda katika mwili. Dalili hiyo, dalili ya tatu. Lakini dalili ya nne, kathratul khalafati baina sukuniha, yani ile nyumba yenu ambayo mnaokaa inakuwa kasratul khalafat, kuna vitu vinajitokeza pale kama sauti za ajabu. Mnaweza mkakaa ukumbini au chumbani mkasikia sauti ya ajabu, aidha mchana au usiku, au chumbani au jikoni. Mmekaa na watoto mnasikia mingurumo, mnasikia kama nyumba inagonga gonga, mara mnasikia yani sauti zile wasukuni sukuniha, yani zinakuja ndani tu, lakini mtu mwingine nje hasikii, mnasikia nyie tu ndani katika nyumba, au unasikia wewe kwenye chumba chako tu. Wewe si mfanyakazi, labda unafanya kazi Qatar, Yemen, Oman, chumba chako tu unasikia sauti, lakini wale wengine mabosi wako hawasikii sauti, wewe tu unasikia sauti inakujia. Basi ujue haya ni mambo ya familia, tena uchawi huu wa familia. Dalili nyingine ya tano, intisarafu annasa anhu idha kana mahallin au sabratin marrakat bihi nahwa, yani wale watu wanaokuja kuingia katika nyumba yenu wenye mashetani waliokuwa wana majini, wakiingia mle basi intisaru alayhi mahal, hawawezi kukaa maeneo yale kwa dakika nyingi, kwa sababu tayari wao ni wagonjwa na mle mna watu wagonjwa na wale majini, na majini huwa yanawasiliana pale. Kwa hiyo utamkuta mtu kaenda katika nyumba fulani, akifika pale tu mara naye anaumwa, anaona wale majini wanatembea. Unajua mashetani wanaoneshana wenyewe kwa wenyewe, anaona hii nyumba hii nyumba. Kuna watu wengine wanasema nimeenda nyumba fulani bana, nyumba ile nzito, hujawahi kusikia we, ile nyumba nzito ina matatizo. Alionaje? Alioneshwa na wale majini. Wajua majini wana vituko, alimuonesha wale majini, waliwasiliana, mimi nipo hapa, wewe umekuja hapa, sasa unakuja kutizama nini bwana? Tuachie nyumba yetu hii, tuachie familia hii bwana. Sisi familia hii tuko na kazi yetu maalum, Tumekaa hapa enzi na enzi tumewekwa, wewe unakuja unapandisha pandisha hapa, ina maana wanawasiliana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo mtu hawezi kukaa maeneo yale, na hata mcha Mungu mwenye kuona, mwenye ibra, mwenye macho akiingia nyumba kama zile, basi lazima ajue kuna kitu. Mimi nishakwenda sehemu kule kwetu Zanzibar, kuna sehemu moja inaitwa Mtende. Nilikwenda katika nyumba fulani, nilipofika katika nyumba tu wakanikaribisha vizuri, nilikwenda kwa dua, nikamwambia kwanza siingii katika hiyo nyumba, huu mlango wa mbele tufanye dua kwanza, tumwage dawa ndo tuingie. Kumbe ile mlango wa mbele kulikuwa kuna tego tayari, ilikuwa nishategwa, kwa maana nikikanyaga tu, kwa vile nitaka niwasaidie ile familia, washawi walikuja usiku wakatega bomu, mimi nikanyage niweze kuna, lakini nilipofika karibu ya mlango tu, kama kuna shoti ilinipiga katika miguu, kwa ile shoti ikanionyesha kwamba ala, hapa kuna nyambo. Kwa tukasoma dua Ayatul Kursi zile na baadhi ya adhkaratul madhkura, tukasoma tukamwaga dawa tu tukaingia ndani. Maana kuna nyumba hata ukiingia tu automatic unakuta kwamba hawa familia hii tayari washafanyiwa uadui, kwa hiyo hawezi kukaa mtu wa kheri. Lakini dalili nyingine, i'radhu nasi ani salai alwujudatun fihi wa sudurahum anha, nyumba ile inaweza ikizidi vituko, watu hawawezi kukaa, hata wapangaji. Yani wale wapangaji, unatafuta dalali anaingia, akiingia mpangaji siku mbili kapigwa mikwaju, kapigwa mikwaju wahame, anashangaa. Mpangaji kawasha taa, taa inazimwa. Mpangaji alikuwa na maisha yake mazuri tu, kapanga nyumba ile tangu siku aliyopanga ndo kafilisika. Kumbe wale majini ambao wa ile familia ile nyumba wanamletea shida. Nyumba hiyo mimba haishiki, mtu akipata mimba inatolewa inakufa. Nyumba hiyo mjamzito haingii, akiingia mjamzito mara anapata maradhi. Yani zile i'radhu tahaddasa bilwujud fihi, yani vitu ambavyo vinakuwemo mle ni vya kudumu katika nyumba ile. Lakini dalili nyingine, yuhaddasa kasira min akthar almakani wal akthar min ghayati wa kathir min an-nasi la yadhkuruna sabab illa ba'da fatara tawila. Ile story ya ile nyumba au familia ile inaenea kwa baadhi ya watu, lakini ikishakuenea baadhi ya watu, wengine wataamini, wengine hawaamini. Lakini kwa kuamini zaidi, anasema yatruku shaqala, wale watu wake kutoka katika ile nyumba. Yani nyie mtabana, mtavumilia kukawe. Iko siku kama hamjasafisha nyumba hiyo, kama hamjaondoa uadui, mwisho wenyewe mtahama. Chumba chako mwenyewe utahama, kama jikoni huingii, chooni huendi, kokote utahama wewe mwenyewe. Kwa hiyo hizo ni dalili katika dalili ambazo, dalili ziko nyingi: kusikia sauti, watoto kuumwa, watoto kuanguka, watoto kuwa usiku hawalali katika nyumba ile, kuumwa, nyote mnaumwa wakati mmoja, miezi mmoja mnaumwa, hata kama mwenzenu yuko mbali yeye anaumwa, akiumwa huyu mnapandisha mashetani, na shetani moja linaweza likaingia vichwa 40, yani jini moja likapita kwa dada, kwa shangazi, kwa mtoto, sawa. Ule uchawi unatembea katika ile familia kwa ujumla. Watoto wanafeli shule, watu wanapotea tu katika mazingira ya utatanishi, huyu kapotea huku, huyu kagongwa na gari kafariki, kila mwaka mnazika mtu, yani ile ni familia. Kwa hiyo tukasema kwamba al-ilaj kuna tiba yake. Sikiza vizuri, siwezi kukwambia tu mashehe kweli tiba yake nini, kuna tiba yake maalum unaweza kuifanya au tukaweza kuifanya katika familia hii. Ningeomba watu wa familia, tunajua wewe mwenzako yuko Kanada, wewe uko Ujerumani, wewe uko Mashariki, wewe uko Yemen, wewe uko Qatar, mnaweza mkajikusanya nyote kama familia mkaniambia shehe, sisi familia yetu kwa watu 10 tunahitaji hiyo dua tufanyie, kwa sababu huo mtihani na kweli na nyumba yetu ndo hayo hayo unayoeleza. Al-ilaj, jambo la kwanza, almarhalatu alula, tiba yake hiyo. Asema sharu sakani shuqlati almanzil, nyumba hiyo iweze ku ashuqlati almanzil, kuivuta. Nikisema kuivuta, hii ni mambo ya tiba, kwamba labda anaweza kwenda tabibu, mashallah, anaweza kufika katika nyumba ile. Ikiwa nyumba ile kwamba anaweza kwenda, aweze kwenda. Ikiwa wako mbali, sasa kuna njia nitawaelekeza, lakini kama tabibu mnaweza kumsafirisha, mnaweza kumpeleka, mnaweza kumwambia shekhe kwa niaba, nenda nyumbani kwangu mimi, nenda nyumbani kwetu kafanye dua, hapo anaweza kwenda, sawa eh? Almahali katika maeneo haya bil a'radhi almadhkura, kama tulivyotaja, akafanya hiyo kazi. Jambo la kwanza, nyumba ile akifika tabibu, basi inshallah kama kuna vitu vya miziki, kama kuna nini, viondoshwe vyote vitu vile. Hullu fi suduri wa tamail ma sabai wal qalbi, kama kuna sura za watu katika nyumba ile, kama kuna sura labda za watu, picha zile za watu, yani vitolewe. Kiufupi nyumba isafishwe, vitolewe vitu vyote, na milango iwachwe wazi, na milango iwachwe wazi, yani vitolewe vitu vile, mapicha madude ya mazumari, yani makoro makorokoro yaliyokuwa ambayo hayastahiki kwamba dua ile iweze kujibiwa, viondoshe, alafu nyumba iwe wazi, sawa eh? Wal usratu jami'an fi salati fi awqatiha, Na wale familia au ule ukoo kama watakuwepo katika dua ile, basi wakuwepo, basi inshallah anaweza vile vitu vikatolewa katika nyumba ile kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almarhati thani, katika tunakwenda sasa katika hiyo dua yenyewe, tilawati suratul Baqara fil makani yaumiyan limuddati usbu'i, nyumba hiyo isomwe suratul Baqara ndani ya siku 7. Alif Lam Mim nafahamika eh? Zalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ila akhir alaya, mpaka mwisho. Yani suratul Baqara yote ndani ya siku 7, yani siku 7 mfululizo isomwe hiyo suratu al-Baqara. Nilikwenda mwaka jana Kuwait, nilialikwa Kuwait kule, nililetewa ujumbe kuna nyumba ina matatizo kama haya. Nikakaa wiki 2 Kuwait kule, nikafanya dua hii. Basi mpaka leo wanakumbuka wale watu kwamba vile vituko walikuwa wanafanyiwa, mtu kitandani anakuja kumuona mtoto mchanga kitandani, halafu mtoto mchanga yule hamuoni. Nyumba ile usiku kuna watu wanapiga ngoma mazumari kabisa. Nilikwenda Kuwait nikafanya dua hii na ileta maajabu makubwa sana katika ni familia. Kwa hiyo tilawati suratul Baqara, kuisoma hiyo suratul Baqara yaumiyan limuddati al-usbu'i, kwa muda wa siku 7. Qira'atu suratu Yasin, kuisoma suratu Yasin, waswafati swafa, waswafati na suratu Swafati, wa zilzala na suratu Zilzala, wa ayatu fakku sihr ala ma'i dhahir, na zile aya zinaitwa fakku sihr, kutumia maji. Nikizungumza ayatu fakku sihr, zile aya za kubatilisha uchawi kupitia maji, yale maji yanawekwa pale katika kile kisomo katika ile nyumba, zinasoma zile aya wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila mpaka ila akhir aya, sawa. Wa alqi ma fi yaminika talfaku ma sana'u inma sana'u kaida sahir ila akhir al-aya, sawa. Qala Musa ma jitukum bihi as-sihr inna Allaha sayubtilu ila akhir al-aya. Zile ayatu faku as-sihr zinasomwa pale. Ina maana kama mko mbali nyie, yanachukuliwa majina yenu. Kisomo hichi kinafanywa kwa kutumia majina yenu, inasomwa pale ila akhir al-aya. Ma'an wardi, yapatikane maji ya waridi. Nadhani yanapatikana hata katika maduka ya madawa, ma'un warid, maji ya waridi. Wayashrabu minhu jamii ma yaskunu fihi, haya maji ya waridi ikiwa kisomo kinafanyika pale na wale watu wapo pale, kila mtu atakunywa maji yale baada ya kisomo. Maji ya mawaridi yatasomewa dua maalum, halafu atakunywa kila mtu wa familia aliyekuwepo pale. Na ikiwa mtu wa familia yuko mbali, anaweza kununua maji ya waridi kule, dua ikasoma huku akatumia na yeye yale maji ya waridi, ikawa sawa sawa na wale ndugu zake ambao wapo katika nchi mbalimbali, maji ya waridi. Thumma yarsha fi arkani al-araf, alafu yale maji yatazungushiwa katika ile nyumba ndani na nje kutumia wanasema kishinde au kutumia tunaita kishinde au kutumia mwingajini au kutumia kivumbasi au kutumia tunaita halmiti, akatumia na kazbara na akatumia na uchofuo. Hizi ni dawa za aina karibu 7-8 tunachanganya katika ndoo na kukata ndimu pamoja na kutia chumvi ya mawe, alafu tunaroweka, tunaweka mbele ya kisomo hichi kwa ajili ya hii familia na nyumba yao na maeneo yao, alafu tunamwaga ndani na nje. Lakini kuna arruqyatu shar'iyya li jami'i afradi al-usra. Allahu akbar. Asema isome ruqyatu shar'iyya li jami'i afradi al-usra, kwa ajili ya familia yote, al-usra tu familia yote. Yani kuna ruqya ya familia. Nikisema ruqya ya familia, kwa sababu ukisomewa ruqya ndio sema bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika, unasoma peke yake. Ni ruqya ya familia, bismillahi arqikum min kulli shay'in yu'dhikum, yani unatia ile kafu yenye dhumma na mimu yenye shadda kwa ajili ya kuisomea familia. Hii inafahamika ruqya ya familia, mimi ninayo, ninacho kitabu chake cha ruqya tu familia. Ruqya ya familia inasomwa kwa ajili ya familia, wingi wa watu na wanatajwa wale ndugu zake, aliyoko huko huku, aliyoko huko mashariki, aliyoko huko magharibi, inasoma. Tilawatu ayatul kursiyu fi kulli ruknin min arkani almaqani ibtadaa min hujrati an-nawmi, itasomwa ayatul kursi kwa kila pembe ya nyumba ile, na sehemu ya chumba, sehemu ya nje, sehemu ya ndani.
Utasoma Ayatul Kursi kwa kutoa bishara ya kidole, utasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kila pembe ya nyumba ile, ikiwa nyumba ina pembe 10, pembe 30, utanyosha kidole kusoma Ayatul Kursiyu mara 7. Ayatul Kursiyu mara ngapi? Mara 7, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu moja utakuja kuimalizia kati Ayatul Kursiyu 7. Lakini yajuzu tarki albid'i maftuhan ala alquran, lakini inajuzu kwamba unaposoma unafungua kwa Qur'an al-Karim, hasatan suratul madhkura inda al-usarra, hasa zile sura ambazo nimezitaja kama hiyo suratu al-Baqara. Kwa hiyo sihri hii kuna aya ambazo unaweza kusoma, wama lana an la tawakkalna ala Allah waqad hadana subulana wala dhribanna ala ma adhaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun walladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu as-samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Suratul Fath. Wasummiya ta'ala huwa yursal maa, halafu ndio unarashia yale maji katika ile nyumba. Ni kisomo kirefu, sina muda wa kuelezea, lakini kinachukua karibu masaa 4 au masaa 6. Yani ukija katika nyumba, nikija mimi kwenye nyumba yako nitakaa masaa 4 au masaa 6. Nitasoma alafu nitaswali kama dhuhuri, maka nitaanza asubuhi nitaswali masaa 6. Lakini nikiwa ndani katika chumba ambacho labda mtu wa mbali, labda majina yao yamekuja, basi tatumia hata masaa 3 mpaka masaa 4 kuisoma ndani ile dua, na Mwenyezi Mungu akajalia ukaondokana ule uchawi. Lakini kuna zile aya tufaku sihri wal buhuri, na buhuri ya kutia pale, basi fi bati, katika nyumba almahali yakunu arraihatan kalbuhuri alwardi wa miat sail, upate miat sail na buhuri ya wardu tuyuri. Hii wardu tuyuri ni buhuri ambayo kwa nchi za huko si aghlabu kuipata, manake hapa kwetu Zanzibar ipo wardu tuyuri. Hiyo buhuri kali sana, inatengenezwa na watu hapa hapa Unguja hapa Zanzibar. Kwa hiyo utapata buhuri hiyo, alafu utachoma. Subhanallah, vitu vyote vilivyotiwa katika familia ile vitatoka. Kama mna majini mtapinduka, vitatoka vitu vyote, nyumba itakuwa salama. Kwa hiyo inshallah mwenye kuhitaji dua hii atanifuata WhatsApp katika familia, labda anasema shekhe, mimi nitakusafirisha nikupeleke Mwanza ukaisomee na nyumba yangu, nikupeleke Tabora, nikupeleke Omani, Qatar, wapi, inshallah kote tunafika biidhnillah tabaraka taala. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu Magogo Matatu. Una matatizo, una mitihani, nipigie kwa namba yangu ya simu. Labda unataka dua hizi, fika mwenyewe ofisini kwetu. Panda gari mpaka Mbagala, chukua gari la Kisemvule, shuka Vikindu Magogo Matatu, utanikuta, tutazungumza, tutaelewana inshallah. Nitakuja kukufanyia dua hii katika familia, na kama mko mbali, basi inshallah majina yenu njoo katika namba ya WhatsApp. Leo nataka kila familia inifate WhatsApp na mashehe, na sisi tunahitaji dua hiyo, tunaomba utufanyie dua hiyo. Sisi tuko mbali na kila mtu katika miji tofauti, lakini hayo mambo katika familia yetu ndio yanatukamata. Tuna dhiki sadri, mitihani, watoto wanakufa, hawafahamu shule, ugomvi, tunagombana mama, yani mtihani, mume kila siku ugomvi. Kumbe shekhe ni hivyo. Basi inshallah tukuombeni dua. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.